Bwana Victor Gyökeres, Arsenal pamoja na klabu yake FC Porto, Sporting CP kumradhi, wanaonekana wako mbalimbali, yani kila mmoja ana wazo lake.
Sporting CP, Sporting Lisbon anashikilia anapo.
Sporting CP wana wazo lake juu ya tathmini ya mchezaji na valuation ya mchezaji. Arsenal wao pia wana jambo lao. Victor Gyökeres yeye anasimamia kwenye makubaliano waliokuwa wamekubaliana kipindi ana saini mkataba mpya, mazingira ambayo walikubaliana, lakini Sporting CP wanasema hapana, wewe ni hot cake kwa sasa, tunahitaji kuvuna fedha kutoka kwako. Dili linaonekana kama mambo hayaendi vile ambavyo itakuwa, na Arsenal sasa wameanza kufikiria pia kuwaza option nyingine, na nimeona wamemjumuisha pia mshambuliaji wa Aston Villa na nyota wa kimataifa wa England yule Ollie Watkins kama sehemu ya wachezaji ambao wanawahitaji.
Option tofauti ya. Oli Watkins. Yeah, nadhani Victor ameprove kwenye ligi ya Ureno kwamba ni mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufumania nyavu, kitu ambacho Arsenal wamekuwa wakimiss kwenye couple of season, unaweza ukasema misimu miwili mitatu inayopita, moja kati ya eneo ambalo limekuwa likiwaangusha limekuwa ni hilo. Kwa hiyo unaelewa kwa nini wamejaribu kuweka nguvu kwenye eneo hilo, lakini nadhani awali tuliwahi kuzungumza hapa, mimi nikawa nasema pia kwamba Victor Gyökeres sio mchezaji mbaya, lakini pia ni kamari vile vile kutokana na ligi hiyo, historia yake na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakicheza kwenye eneo la ushambuliaji wamekuwa wakifanya wakitoka kwenye ligi hiyo, na tukasaiti hapa kuanzia nafikiri mwaka 2003 mpaka leo tunavyozungumza, wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye ligi ile wamekuwa wakitoka pale, wamefanya vizuri kama wafungaji bora, lakini wakishatoka pale mambo hayaendi vizuri, akina Joao Felix, wakina Jackson Martinez, wengi wakiwa wametoka huko, lakini mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo pia baadhi ya watu walikuwa wanaona kama vile ni kamari, na hii ilikuwa inatoa pia statement kutokana na namna ambavyo Victor Gyökeres kwenye msimu yake miwili alichokuwa amekifanya, alafu angalia mahitaji yake sokoni, namna ambavyo watu walikuwa wanaonyesha interest. Mainly tunazungumza mpaka hivi sasa wanaonekana kama ni Arsenal ndo wako serious zaidi na kumtaka Victor Gyökeres. Huoni taifa lingine au klabu nyingine ambayo imeonekana kuweka nguvu zaidi. So Arsenal ni kama vile walikuwa wameamua kurisk, kwa sababu unajua ni kubargain tu kwamba kamari usajili sometimes ni kamari, anaweza akathrive ama anaweza asithrive, lakini wakawa wameamini kwamba kwa kiwango cha fedha pound milioni 70 kwenda mpaka 80 angalau inaweza ikapaswa kuwa angalau top ceiling ya kile ambacho wanaweza wakakitoa. Mind you, wanahitaji pia kuhakikisha kwamba wanatoa fedha ambayo itawaachia room pia ya kuweza kufanya deals nyingine pindi ambapo inaweza ikahitajika, kwa sababu kuna issue kama za financial fair play na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa uongozi wa Sporting Lisbon, wao pia wanaona kama vile huyu mchezaji ni miaka 27 hivi sasa. Baada ya msimu huu inaweza ikawa 28, 29, uwezo wake au tunasema tunaona thamani yake sokoni inaweza ikaanza kudrop. Kwa hiyo wanaamini kwamba huu ndo wakati ambao wanaweza wakapata fedha nyingi, hususan kwenye nyakati ambazo wanamuona timu inayomhitaji inaonyesha kweli inahitaji mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo umeona kwamba ni fursa nzuri ya wao kupata kiwango cha pesa ambacho wanakihitaji. Ndio maana kwa sababu makubaliano baina ya wao na Victor Gyökeres yalikuwa ni ya mazungumzo, ni more of a verbal agreement, alafu na ile kwa kila mtu akiamini kwamba sisi tuna mahusiano mazuri, utaona agreement. Mimi Tagato nimeongea na wewe, nimekwambia nitakupa buku, unaamini tu kwamba heshima tulionayo tunafanya kazi vizuri, naamini itakuwa hivyo, lakini nafika wakati kwa sababu hayako kwenye maandishi, basi inaonekana kwamba mwisho wa siku wewe una uwezo wa kukataa na ukashikilia kile ambacho unakiamini, na ndio kitu ambacho kinatokea. Na jana nadhani niliona taarifa ni mzee wake nadhani Victor Gyökeres kuhusiana na hilo, alikuwa anaripotiwa kwamba imefika point kuna mahala amemwaga machozi kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwa mwanae, akiwa anaamini kwamba mwanae anatakiwa atoke point moja kwenda sehemu nyingine, lakini watu ambao walikuwa wanaamini kwamba wamewaamini kwa asilimia kubwa ni kama vile wamewasaliti na wamewaangusha. So unaweza ukaiona kwamba ni scenario ambayo kila mmoja ameamua ashikilie kwenye eneo ambalo anaona
Sasa bahati mbaya ni kwamba katika dirisha hili ukitazama Victor Gyökeres, Arsenal ndo wanaonekana wanaonyesha nia kubwa, tofauti na timu nyingine ambazo zimeona kama fedha nyingi sana kuwekeza kwa mchezaji wa aina yake.
yes. Yeah.
Lakini hii imenifikirisha. Unajua jana nilikuwa naangalia nikaona taarifa kuhusiana na Liverpool kutoa paundi zaidi ya paundi milioni 75 kwa Hugo Ekitike kutoka Frankfurt.
Ekitike
Mchezaji ambaye ukitazama unaona du bwana, hii yani jambo ambalo kidogo linafikirisha kuhusiana na washambuliaji hasa wale vinara.
kama bado hivi hajaprove kwa kiwango hicho.
Kama hawapo hivi, kama Manchester United kumgeukia Jackson,
Unajua siku hizi,
Yeah.
Nicholas Jackson nako kidogo yani inakufikirisha, unaanza kuona da.
unajua sasa hivi sio tu Ulaya, lakini unapokuja kesi ya washambuliaji yani ni duniani kote. Hakuna sasa hivi ligi ambayo unaweza kupata mshambuliaji mzuri kwa bei ya kawaida. Yaani utampata kwa bei kubwa kwa sababu pia Timu nyingi zimekuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Unajua zamani kidogo yani kuna timu zilikuwa huzioni zikispendi pesa nyingi sana kwenye usajili. Kwa hiyo unakuta sasa hivi yani kupata wachezaji ingekuwa ni rahisi, lakini kwa sababu timu nyingi zina pesa kuwapata pia wachezaji imekuwa ni shughuli kubwa sana. Kwa mfano Hugo hajafanya vibaya na Frankfurt by the way, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwenye ligi kubwa kama Ujerumani, kwa sababu hajawahi kucheza ligi kubwa tofauti na Ujerumani na French League 1. Ametoka PSG pale, alishindwa kufanya vizuri kwenye timu kama PSG, ndo alikuwa mdogo, alishindwa kufanya vizuri, lakini kwa sababu tayari toka Reims ndo akaja pale.
Na of course alikuwa mdogo pia.
Kwa hiyo kuna kitu tutarajia kuona anakionesha. Akashindwa kufanya vizuri na PSG ndo anaenda Frankfurt. Amefika pale mara kwanza kwa mkopo, sio? Ndo baadaye akaja kununuliwa moja kwa moja. Sasa yeye sasa hivi kama ni kujitambua, amefika kwenye level ya kujitambua kama ni mchezaji anapaswa kufanya nini na nini. Last season amefanya vizuri sana akiwa na Frankfurt. Ambacho Liverpool wana kiamio ambacho kinaweza kikawa kinawapa imani kwamba anaweza kuja kufanya vizuri ni aina ya timu ambazo amecheza, lakini pia development yake kutoka vile ametoka PSG mpaka anafika pale. Yaani walau kwenye kila msimu amegonga gonga sana magoli, amefunga funga. Yaani ameonyesha kwamba kuna improvement ambayo anaweza kuionyesha. Sasa wanaamini kwamba pengine wakimchukua kuna kitu ambacho anaweza kuja kuongeza ndani ya Liverpool. Na ukitazama Liverpool inahitaji tu mshambuliaji ambaye atakaa kwenye position na kureceive mpira na kuweka kamba. Yaani nyuma yake kuna watu wengi ambao ni wazuri na pembeni kuna watu wengi ambao ni wazuri. Kina Mohamed Salah hao, kina Luis Diaz hao wapo. Nani huyu kwenye eneo la kiungo yuko huyu
Mac Allister, Gravenberch.
Mac Allister yuko, Gravenberch wapo. Ni wachezaji wenye uwezo mzuri kiasi kwamba yeye ni kukaa kwenye nafasi na kupokea mpira na kufunga. Kwa mfano last season kwa Liverpool ukiangalia kwa mfano kama Darwin Nunez angekuwa ni mzuri kwenye matumizi ya nafasi, pengine angemaliza season ikiwa hata na magoli 20 plus kutokana na aina ya nafasi ambazo alikuwa anatengenezewa na aina ya na namna ambavyo alikuwa anakosa hizo nafasi zenyewe. So unahisi kwamba pengine wanahisi kwamba pengine wakimleta Hugo anaweza kuja pale na akawa na uwezo wa kufunga kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kujiposition vizuri. Na amefunga magoli sio mengi sana kwa sababu hafiki magoli 20 kwenye msimu mzima, lakini kukicheza kwenye timu kama Frankfurt ukiweza kwenye zaidi ya magoli 10, maana ukienda Liverpool una uwezo wa kuwa na zaidi ya magoli hayo. Lakini
Tushaonaga wakina Darwin Nunez na nini, lakini mambo haya kufikiwa hapa.
Alafu unatoka mambo haya. Lakini pia unajua Frankfurt yeye unasema ni kama vile he was their man. Yani yeye ndo mtu ambaye timu ilikuwa inacheza kumzunguka ikipika zaidi mabao kupitia kwake. Probably ndio maana akawa na lakini kwa Liverpool akienda kuna Salah, wewe huwezi ukawa center of everything.
Hiyo kwa Liverpool huwezi kuipata. Liverpool yenye Salah.
Yani wewe utakuwa ni part ya, lakini kwa hiyo hiyo inaweza kashangaa anaenda na asipate mabao hayo. Na nakumbuka Randal Kolo Muani, Yes.
Sababu kama unakumbuka pia hata Diogo Jota alikuwa anataka aondoke kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara na uhakika.
Nakumbuka. Yes. Ingawa nafikiri chini ya Arne Slot alikuwa ameshaanza kuonyesha kama amemwamini sana Diogo, kwa sababu hata isingekuwa injury ndo alikuwa mtu wake mara nyingi ambaye alikuwa anaonyesha kumwamini. Lakini Frankfurt wamekuwa sio pia wageni hivyo. Nakumbuka Randal Kolo Muani walimuuza fedha nyingi sana kama unakumbuka.
Kwenda Paris Saint-Germain.
Yes, alafu baadaye mwisho wa siku hadi sasa hivi amekopeshwa kwenda Juventus Turin, alafu mambo pia yaonekane kuwa vizuri.
Juve
Alafu mind you walimuuza kwenda pale, alafu wakaenda pale pale wakaenda kuchukua Hugo Ekitike, nafikiri hata pauni milioni 10 sidhani kama zilikuwa zinafika fedha ambayo walimchukua. Leo wanamuuza pia zaidi ya 75 kwenda Liverpool. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao pia nadhani scouting team yao kwenye eneo la washambuliaji wamekuwa na jicho fulani vizuri. It's all about business.
Mi sio mtabiri, lakini naamini Arsenal wataanza msimu bila mshambuliaji. Kwa hali ilivyo wataanza
shida Arsenal nao unajua kwenye utoaji wao wa pesa nao uko slow sana.
Afu Gabriel Jesus naye pia hajapona bado.
sasa. Kwa nini hajaripoti pia?
Na
Yaani naamini mshambuliaji namba 1 atakuwa Kai Havertz msimu ukiwa unaanza.
Mimi nafikiri kwa Arsenal walipaswa kufanya chochote ambacho kinawezekana wampate Gyökeres, kwa sababu ukitazama sana Arsenal,
Stabiri. Sasa hapo kuna mchezo unajua pia wa kubalance vitabu.
yeah.
Yaani issue ndio nafikiri
Sio tu kutoa fedha. Kama unakumbuka nafikiri juzi Chelsea wamepigwa fine kwa sababu ya vitabu vyao kutokuwa sawa. Kuna watu wanafungiwa. Kwa hiyo kuna nafikiri Palace na wenyewe pia miongoni mwa timu ambazo zimeingia pia kwenye. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuhakikisha vitu vinaenda.
Na watu sasa unajua wanafanya hivyo hawaangalii tu dirisha hili. Yaani unaweza ukajikuta unajimaliza dirisha hili.
Yeah. Unamaliza dirisha hili alafu dirisha lijalo ukiwa na mahitaji huwezi kusajili mchezaji hata mmoja.
Maana unajua wale wanaenda kwenye span ya misimu minne.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kukuta unamaliza dirisha hili alafu watu wakijumlisha.
lakini kwani kwenye misimu minne Arsenal imespend pesa nyingi kwa wachezaji wanafika 6.
Arsenal wamespend pesa nyingi na kwa bahati mbaya kwamba watu hawauzi.
Declan Rice
Unajua una balance kitabu angalau kwa kununua na kuuza, lakini angalia Declan Rice pound milioni 100 tukaizungumza hapo, si ndio? Kwenye miaka hii minne nafikiri Kai pia anaingia hapa hapa, si ndio?
Yes.
Zaidi ya 70 imelala hapo kwa Kai Havertz. Lakini pia David Raya
Mholanzi yule
David magolikipa yule.
30 nadhani. Yes, 30 fan tunazungumza. Gabriel Magalhaes nafikiri kwa ni 20 na kitu hiyo.
Weka wakina
fullback wa kulia yule
Jurrien Timber,
Calafiori wale.
Timber.
Junior Timber, Calafiori wale.
unaingia hapa.
Haya, of course, kumbe wana watu wengi.
Akina Zinchenko pia walinunua hela nyingi nyingi. Gabriel Jesus unakumbuka ni
Kweli kweli.
Yes.
hela nyingi pia amenunuliwa.
Kwa hiyo wanajaribu.
Kwa hiyo wamespend, wametumia fedha.
Sasa ubaya sasa ni kwamba wamespend pesa nyingi afu wachezaji wenyewe wanaonekana hawana mchango mkubwa ndani ya timu. Kwa mfano
Bwana, vipi, nimeona taarifa kuhusiana na Barcelona kuanza mpango mkakati wa kuongeza mikataba ya wachezaji wake Rafinha. Nimeona pia Lamine Yamal pamoja na Lewandowski, lakini
hivi Yamal Star
Yamal amesha saini mpaka
tayari
amesha saini
31.
Lakini naona pia wamemwongeza kwa mkopo Rashford Marcus.
ambao atalipa kila kitu.
Sasa je, huyu anakuja kuchukua nafasi ya Nico, ni Nico Williams eh?
Nafikiri Nico ndo alikuwa chaguo lao la kwanza.
La kwanza.
Nafikiri Marcos alikuwa kama chaguo la tatu hivi.
Kumbe pia Ulaya nako kuna kuaga na A, B, C.
Of course inapaswa kuwa hivyo.
Kote papo hivyo.
Yaani
Sema kwa upande wa Nico niliona pia hata Deco alikuwa anazungumza. Unajua wao walikuwa wanamtaka sana Nico Williams. Ile inaonekana management ya Nico Williams ilikuwa inahitaji pesa nyingi zaidi.
Kiongozwa na babake.
Na hii pale ndio shida ilipoanzia. Alafu sasa baada ya hapo unajua Nico akaenda kusaini mkataba mpya. Baada ya muda tu kuona kama mambo ni tofauti.
ile hata Barcelona wenyewe waliiona kwenye mitandao kama ambavyo wewe uliona.
Akaenda kusaini mkataba mpya.
Yaani sio kwamba mtu ambaye walikuwa kwenye mazungumzo sasa bana tumeshindwana sasa, hapana. Lakini pia inaelezwa kwamba Barcelona walimtaka Nico Williams aachane na Tanta ambaye ni meneja wake. Unajua, lakini huyu ni meneja ambaye unasema amekuwa loyal kwenye familia, amefanya kazi na ile familia kwa muda mrefu. Yaani wanamuona kama sehemu ya familia, sio elewa. Lakini Barcelona walitaka wa mdrop then waende kufanya na moja kati ya Jorge Mendes, wakawaambia labda wafanye kati na Jorge Mendes au kuna wakala mmoja umri umeenda kidogo, jina lake limenitoka, wakawa wanataka wafanye kwamba amdrop yule afanye kazi na wale wawili. Jambo ambalo kama unakumbuka hata hapa nyumbani mimi nilivyoona ile taarifa niliandika nikawa nasema hata hapa nyumbani kuna watu waliwahi kusite, by the way ni Young African specifically, waliwahi kumtaka mmoja kati ya wachezaji aachane na wakala wake ili wampe ulaji, otherwise mambo ilikuwa manager, ilikuwa manager by the way.
Yule alikuwa meneja bana, sio wakala, meneja.
Kwa hiyo mambo yasikae vizuri. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba
Ni mchezo wa biashara tu huo. Lakini Rashford anakwenda kuingia moja kwa moja ama atasubiri subiri kidogo?
familia ikaona kwamba hapana, hawezi kuingia. Wewe unamtoa Rafinha au Lamine Yamal? Binafsi sioni hiyo
Hawezi jua kwani
Au Robert Lewandowski.
unless
nani aliamini Rafinha ataingia kwenye kikosi ambacho kilikuwa na wakina Ferran Torres wale walikuja wakaingia nani?
Unajua sehemu pekee ambayo unaweza kuona kama Rashford anaweza kwenda kuingia, sio kucheza kama winga. Labda acheze mshambuliaji wa kati ambao ukiangalia this season Robert Lewandowski kuna mechi kama 4-5 za mwisho hajacheza kwa sababu ya majeraha.
mshambuliaji wa kati kwa Robert Lewandowski.
Sasa yule pia naye umri umeenda.
Umri pia umesogea.
Kwa hiyo huwezi kujua kwamba labda ataanza vipi msimu ujao.
Bwana, niwapeni tu taarifa. Mechi ya leo haitapigwa ile ya Four Nations kwa sababu ya taarifa ambazo zinaeleza kuwa huenda Kenya wakajiondoa, lakini walikuwa Tanzania hapa kama sehemu ya pre-season, lakini inaelezwa kwamba huenda Kenya wakajiondoa. Kwa hiyo mechi ya leo iliyopangwa kuchezwa leo inaweza isichezwe.
Kwa hiyo zinakuwa kama timu mbili kama wataondoka. Sababu DR nao wenyewe pia walijiondoa ndo tukua Senegal akaingia.
Hiyo inabaki kuwa ni inaelezwa bado, hiyo inabaki kuwa ni taarifa tu ya awali. Tutakuja nayo zaidi katika taarifa zetu ambazo tunakuandikia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukipita kule utakutana nazo kwa uzuri, lakini hii itatoa taswira gani? Tutakuja na mjadala huu kesho na tutapita nao kwa uzuri kabisa.